Tacho.
Moja kwa moja kutoka ZCTV, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutwa nzima ya hii leo. Taarifa zetu unaweza kuzifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube andika ZCTVMEDIA utatupata tukiwa mubashara, na Instagram andika Zanzibar Cable Television kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja. Jina langu naitwa Muhammad Faki na huu ni muhtasari wake.
Serikali kumsaka mmiliki wa jengo lililoporomoka Kariakoo. ZECO watakiwa kulinda vyanzo vya umeme. Na kimataifa, Biden awaruhusu Ukraine kutumia makombora.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tunaomba radhi kwa kukatika kwa matangazo yetu ya moja kwa moja. Na tuanzie Tanzania bara ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kumtafuta mmiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka popote alipo ili kusaidia jeshi la polisi kujibu maswali juu ya kuanguka kwa jengo hilo lililosababisha vifo na majeruhi pamoja na upotevu wa mali. Akizungumza katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati wa kuaga miili 15 ya wahanga wa tukio hilo lililotokea Jumamosi asubuhi huko Kariakoo jijini Dar es Salaam, Majaliwa amesema kazi ya uokozi wa mali na watu waliokuwemo katika jengo hilo inaendelea ili kuhakikisha yeyote aliyekuwepo katika jengo hilo anaokolewa.
Inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja na gharama za mazishi kwa maana ya usafiri ambao unaweza kuwatoa hapa kupeleka mwili nyumbani ili waweze kuufikisha kwenye nyumba yake ya mwisho kwa marehemu wote. Lakini nne, viongozi wa serikali wa maeneo yote ambayo miili hii itafika washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania hao wenzetu. Kama kuna mwili unaenda mkoani na unaenda wilayani, basi viongozi wa wilaya washiriki kamilifu kwenye mazishi ya Watanzania wenzetu hao kwenye maeneo mlipo. Ndugu wa Tanzania, sambamba na hatua hizo, serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye
Mungu ailaze pema mahali pema roho za waliofariki kwenye ajali hiyo. Naam, kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi imesisitiza haja ya kulindwa kwa vyanzo vinavyopokea umeme ili kuweza kuendelea kuwa na umeme wa uhakika utakaoweza kuimarisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa Zanzibar. Amur Khamis ametuandalia taarifa hii kwa kina zaidi.
Wajumbe wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Yahya Rashid Abdallah wametoa msisitizo huo mara baada ya kutembelea vyanzo vya miundombinu ya kusafirisha umeme vilivyopo jijini Dar es Salaam. Amesema kamati imeridhishwa na hali ya sasa ya upatikanaji wa umeme na kulitaka shirika la umeme Zanzibar ZECO kuhakikisha wanaendelea na juhudi za kuwezesha upatikanaji wa huduma kwa wananchi ili waweze kuendeleza shughuli zao za kijamii na kiuchumi pamoja na kusaidia kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati.
Tungelishauri zaidi sisi kama kamati kuzidisha ulinzi katika vianzio vyetu na vinavyozalishia umeme ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo serikali imeakisi katika kuhakikisha nishati ya umeme inafika kwa walengwa na vya kutosheleza kama ambavyo serikali inavyojitahidi sasa hivi. Kuhakikisha tunayafanyia kazi na kuhakikisha ule umeme wetu Zanzibar nasi unatosheleza kwa matumizi ya wananchi.
Viongozi wa shirika la umeme Zanzibar wamehakikishia kamati kwamba shirika linaendelea na mageuzi makubwa katika sekta ya umeme kuhakikisha wananchi wanapiga hatua za kimaendeleo kupitia nishati hiyo.
Tumeona jinsi changamoto wenzetu ambazo zinapotokea na kule Zanzibar kwa hakuna umeme zinasababishwa na vitu gani, vile vile na changamoto za upande wa Zanzibar vile tumeziona, ikitokea kitu gani huwa tuna face ile tatizo. Kwa hiyo tulikuja hapa kwa ajili ya kubadilishana uelewa na kujua jinsi gani zinapotokea changamoto ili kwa kitu kimoja kuzitatua na kuhakikisha huduma inapatikana kwa ubora na wananchi wanafurahia huduma hiyo ya umeme.
Kamati ilitembelea kituo kikuu cha kudhibiti umeme wa gredi ya taifa Ubungo na kituo cha Ras Kiromoni kilichounganisha umeme uliopita chini ya bahari hadi Fumba, ambapo pia kamati hiyo ilitembelea vituo vya umeme vya Majani Mapana na Manyanjani Tanga vinavyounganisha umeme hadi kituo cha Ras Mkumbuu Pemba.
Shukran sana Amur Khamis kwa taarifa hiyo. Jumla ya fedha shilingi milioni 21 za Kitanzania zimekabidhiwa kwa wanavikundi wa kamati ya hifadhi ya bahari katika shehia ya Mtambwe Kaskazini pamoja na shehia ya Ukunjwi wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Kutoka Pemba, taarifa ya Maulid Khamis inafafanua kwa kina zaidi.
Akikabidhi fedha hizo kwa nyakati tofauti zilizotolewa na wadau wa maendeleo utunzaji wa mazingira ya bahari MCC, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari ameitaka jamii kufuata utaratibu wa ukataji wa miti pamoja na kuzitumia fursa ambazo zinawafikia ili kufikia malengo.
Kuna lalamiko ambalo limetolewa la uharibifu mkubwa wa msitu wa Kandaa, ambapo watu wanakata ovyo pasina utaratibu, wanapiga tano kwa ajili ya mkaa na mambo mengine. Jamani, kwanza niseme ni marufuku, na ilisema hili kwenu kamati mpo na viongozi wenu wengine wote wako hapa. Ni marufuku kukata msitu wa Kandaa pasina ruhusa maalum uliyopewa na mamlaka maalum.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa kamati, katibu wa kamati ya uvuvi shehia ya Mtambwe Kaskazini ndugu Alhamisi Isa amesema pia kamati za uhifadhi wamefanikiwa kupata fursa mbalimbali, ila zipo baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo katika uhifadhi wa mazingira, huku mwanakikundi kutoka kamati ya uvuvi Ukunjwi ndugu Kiembe Bakari Hamisi akiushukuru uongozi wa wilaya kwa kuziunga mkono kamati hizo katika kuleta maendeleo vijijini.
Yetu imepata mafanikio makubwa hasa katika miaka ya hivi karibuni wa jumuiya ya Mwambao au MCC Limited. Kwa zile utakazoziweza Mheshimiwa, tunakuomba msaada wako, na zile zitakazokuwa hutaziweza tajua nini tufanye.
Tunakushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kushirikiana nasi katika kutuletea maendeleo ndani ya wilaya yetu. Aidha, shukrani pekee ziende kwa viongozi wa MCC Mwambao.
Mapema meneja wa MCC Zanzibar Abubakar Masudi amesema taasisi ya MCC inajishughulisha na harakati mbalimbali katika kuunga mkono jitihada za serikali katika utatuzi wa changamoto, huku afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba Bimayasa Hamadi Ali amesema kupitia wadau wa maendeleo MCC unga mkono Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi.
Kuna fedha ambazo tumetoa kwenye hivyo vijiji ambavyo nimevitaja. Nimesema tumefikia 32, lakini vijiji ambavyo tumevipa fedha mpaka sasa hivi ni vijiji 26. Ina maana vijiji vilivyobakia 6 viko kwenye awamu za mafunzo. Awamu za mafunzo nao tutawapelekea fedha zao.
Nikiripoti.
Mtakwimu mkuu wa serikali Salum Kasim Ali amesema waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari wamekuwa na mchango mkubwa katika kuisaidia ofisi hiyo kuielimisha jamii juu ya umuhimu wa takwimu. Taarifa zaidi na tuungane na mwandishi wetu Salum Ali.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika siku ya takwimu Afrika iliyofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini mjini Unguja. Amesema elimu na uelewa huo unaotolewa na waandishi wa habari imekuwa chachu ya maendeleo ya uzalishaji na usambazaji wa takwimu zinazozalishwa katika ofisi hiyo ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Lakini kwa ukubwa wa shughuli hii ya leo, waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatoa elimu na uelewa juu ya umuhimu wa takwimu. Elimu hizo ambazo wanazitoa zinatusababishia sisi au imekuwa chachu ya maendeleo ya uzalishaji wa takwimu pamoja na usambazaji wa takwimu ambazo zinazalishwa hapa Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali. Hatuna budi sana katika mwaka huu kuwapongeza sana vyombo vya habari kama alivyosema awali. Hiyo ndio budi yetu, na kauli mbiu inavyosema elimu na vyombo vya habari, jukumu lao kubwa ni kutoa elimu na kuelimisha jamii.
Naye makamu mwenyekiti wa bodi ya takwimu Dr. Mary Hatib ameeleza kuwa lengo la kuadhimishwa siku ya takwimu Afrika ni kubadilishana mawazo pamoja na kuongeza ufahamu na takwimu rasmi, uzalishaji, usambazaji na ufikiaji na utumiaji wake kwa ajili ya kufanya maamuzi.
Katika Umoja wa Afrika kuadhimisha siku ya takwimu duniani. Lengo kuu la kuadhimisha siku hiyo ni kubadilishana mawazo pamoja na kuongeza ufahamu wa takwimu rasmi, uzalishaji, usambazaji na ufikiaji na utumiaji wake kwa ajili ya kufanya maamuzi na kupata ripoti kulingana na ushahidi sahihi wa kitakwimu.
Siku ya takwimu Afrika hufanyika kila mwaka ifikapo Novemba 18, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu huwezesha utoaji wa elimu kwa kuimarisha uzalishaji wa takwimu. Lengo ni kufikia malengo ya maendeleo. Maadhimisho hayo yamekwenda sambamba na utoaji wa vyeti kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari zinazoshirikiana kwa ofisi hiyo ya takwimu mkuu wa serikali katika utoaji wa elimu za takwimu za jamii.
Shukran sana Said Ali kwa taarifa hiyo. Katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi na mafunzo CCM Zanzibar, Khamis Mbeto amesema Chama cha Mapinduzi kimeshtushwa na kauli za viongozi wa vyama vya upinzani zinazochochea uvunjifu wa amani kuelekea mchakato wa uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2025 na kuvitaka kuchukua hatua stahiki ikiwa maboresho ya uchaguzi kwenye maboresho ya uchaguzi ikiwa hawakuridhishwa na utaratibu uliowekwa.
Hawa watanguliwa wapige kura ili siku ile ya kura ya watu wengi hawa wasiwe na sababu tena kutoka pale kwenda kwenye vituo vingine. Watulie na walinzi wa usalama siku hiyo jikite kutunza usalama.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi kuu ya chama hicho katika hafla ya kutoa ujumbe kwa wananchi baada ya chama cha upinzani kutoa tamko linalochochea uvunjifu wa amani na usalama wa wananchi, Mbeto amesema CCM itaendelea kuwania nafasi za uongozi serikalini kwa kupiga kura bila kususia chaguzi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria.
Sisi hatuna mjadala wa kususia uchaguzi bwana. Sisi ikiwa kura ya siku moja kama zamani, kwani si tangu 95 tunawapiga au? Kwa maana hiyo iwe kura ya mapema, iwe kura ya mapema, huu mziki kama kawaida. Ndio maana nikakwambia nilipokutajieni namba ya kura, automatically sisi hawa watu wanataka kutengeneza attention. Kama labda CCM tunaogopa sisi kura ya siku moja. Hapana, sisi tunaheshimu katiba na sheria tu. Na ndio maana sisi Jess na waandishi wa habari, sisi tuko tayari hata kura ya nusu siku. Ile nusu siku sisi tuko tayari sisi, wala hatuna shida. Lakini si muda mrefu tulikuwa tunasikia matamshi ya wenzetu wakizungumzia kuelekea kwenye uchaguzi. Walizungumzia masuala ya uandikishaji, wakazungumzia swala ambalo juzi ndo lilishtua zaidi. Tulipomsikia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa na makamu wa kwanza wa rais akiwashajiisha vijana kwamba mwaka huu ama faima hakutokuwa na kura ya mapema, na ikitokezea basi wao wako tayari kufa na kuwashajiisha wengine wafe. Sasa kama CCM mwenye dhamana ya nchi hii, kama CCM chama kilichoaminiwa kuhakikisha utulivu wa nchi hii, Sisi hatuko tayari kuona na tukakaa kimya maisha ya Mtanzania yote yanapotea.
Aidha, Katibu Mbeto amevitaka vyama hivyo kuchukua hatua stahiki kwenye maboresho ya sheria ya uchaguzi wa Zanzibar zilizotungwa na Baraza la Wawakilishi visiwani humu.
Sisi kama sisi tunaheshimu katiba ya nchi na sheria, hatuwezi tukakiingilia chombo cha kisheria. Wao watafute utaratibu wa convince mamlaka ipeleke baraza la wawakilishi iseme tunarudi kama kawaida, basi mtatuona tuna trot. Na wakati wenyewe enezi sio watoto wa mjini bwana, watu waambie tunashindwa wapi sisi. Kwa maneno nataka nikwambieni kwamba sisi CCM msimamo wetu, mbuzi atakapokuja kwa mganga atachinjwa na watu watapiga supu tu, wala sisi hatuna hofu na kitu hicho.
Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, kila baada ya miaka 5 nchi hii hufanya uchaguzi mkuu, ambapo zaidi ya vyama vya siasa 16 vinawania nafasi za uongozi wa serikali ya SMT na SMZ. Naam, vuguvugu hilo la uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2025 linaanza. Naam, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja Ismail Ali Usi amesema uwepo wa kampeni ya MES UVCCM kwa vijana itarudisha mwamko kwa vijana kusoma na kufikia malengo yao ya kitaaluma na kujikomboa kiuchumi. Taarifa ya Namala Suleiman inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa ya MES UVCCM kwa waandishi wa habari yenye lengo la kurudisha vijana skuli, imeelezwa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja Ismail Ali Usi kwa kushirikiana na kamati tekelezaji huko ofisi ya chama mkoa wa Kaskazini Unguja Mahonda. Amesema watahamasisha vijana kusoma ili kuchangamkia fursa zinazojitokeza wakati huu katika kuwakomboa kiuchumi.
Programu hii ya MES UVCCM ni programu ambayo inaenda kuendeleza yale mapinduzi ya kielimu ambayo yamefanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi. Sisi Umoja wa Vijana tumeona tuna vijana wengi ambao ndani ya mkoa wetu huu wameweza kukosa fursa mbalimbali kupitia swala la elimu. Sisi Umoja wa Vijana kupitia viongozi wenzangu hawa wa kamati ya utekelezaji tumeamua kwa makusudi kuandaa programu hii ya MES UVCCM ili kuweza kuwasaidia viongozi ambao wamo ndani ya Umoja wa Vijana, lakini na viongozi wale ambao wako nje ya Umoja wa Vijana pamoja na vijana wetu wote. Lengo mahususi la programu hii, kuna vijana wengi ndani ya mkoa wetu ambao kwa sasa elimu zao ni za chini. Kuna vijana ambao wamefeli form 4, lakini kuna vijana ambao wamefeli kidato cha pili. Sisi Umoja wa Vijana tumeona vijana wetu hawa tusiendelee kuwapoteza kitaaluma kwa kuona kuweza kufanya shughuli ambazo zinahitaji taaluma lakini taaluma zao ndogo. Tumeandaa programu hii ya kuwawezesha vijana hawa kuweza kuwatafutia elimu mbadala, kwa maana kuwanunulia mitihani kwa wale ambao wamemaliza kidato cha 4 ili kuweza kununua mitihani ile kufanya ili kuendelea na masomo yao ya vyuo. Lakini kuna vijana wale ambao wameishia form 2 na wale tumewafikia kwa kuona kuwa na wao tuwaendeleze kielimu, kwa maana waendelee na shule, kwa maana elimu mbadala, lakini hata vile shule za amali. Sisi Umoja wa Vijana kupitia viongozi wangu wa kamati ya utekelezaji tumeona kwa makusudi njia hii itaweza kutufikisha mahala, kwani serikali hii inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imekuwa inaleta fursa nyingi kwa vijana, na tumeona vijana wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja fursa hizi zitawapita. Ili zisiwapite fursa hizi, kwa manufaa ya ambayo serikali ya awamu ya 8 imeyafanya, tuweze kuandaa programu hii. Na programu hii tumejitahidi kuona kwa vijana wale ambao kwa sasa washakuwa tayari kufanya mitihani ya form 4. Kwa sasa hivi tuna mitihani ambayo inaendelea, lakini awamu hiyo inayoanza hapo kipindi cha masomo, ili tuanze nayo programu hii. Na tunataka tu kuwahabarisha umma, tutaanza na vijana 100 ambao tutawanunulia mitihani, na vijana hao watakuwa ni vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa wale vijana ambao sio wa Chama cha Mapinduzi, tunawakaribisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi nao ili waweze kupata fursa hii ambayo kama Umoja wa Vijana mkoa wetu wa Kaskazini Unguja imeandaa programu hii.
Wakati huo huo, umoja wa vijana wa UVCCM mkoa wa Kaskazini Unguja umetoa salamu za pole kwa waathirika wa maporomoko ya ghorofa huko Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Tunaungana na wenzetu wa Tanzania nzima kuwapa pole wenzetu waliopata majanga ya ajali ya kuangukiwa na jumba lile pale Kariakoo. Sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa kama Umoja wa Vijana mkoa wa Kaskazini Unguja, Na viongozi wote wa mkoa huu. Kwa kweli tumesikitika kuona wenzetu wamepata athari, wapo ambao wamejeruhiwa na wapo ambao wamepoteza maisha. Kwa hiyo niwaombe, na tunaungana na wa viongozi wote akiwemo Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Daktari Hussein Ali Mwinyi, kuweza kuwapa pole, wawe na ustahamilivu viongozi wetu hawa, lakini pia wale wananchi ambao wameathirika na wale wananchi ambao wana jamaa zao katika maeneo yale ambao wamepata athari, tuungane nao.
Kampeni ya Messi UVCCM ya kuwakomboa vijana ina malengo ya kuanza na vijana 100 kutoka mkoa Kaskazini Unguja. Namala Suleiman, ZCTV Habari.
Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shaban Ramadhan Abdallah, ametoa wito kwa waandishi wa habari na taasisi mbalimbali kuzingatia sheria za ukalimani hasa katika masuala ya kijamii. Rehema Shaib na taarifa zaidi.
Ametoa wito huo katika maadhimisho ya siku ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar yaliyofanyika katika ukumbi wa taasisi ya utalii Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA huko Maruhubi. Shabani amesema kwa mujibu wa sheria nambari 8 ya mwaka 2022 inatambua haki za watu wenye mahitaji maalum, ikiwa lengo ni kuhakikisha wanapata haki zao za msingi kama watu wengine.
Hivyo ni viombe vyombo vya habari vya hapa Zanzibar pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi kuzingatia mahitaji ya uwepo wa kalimani wa lugha ya alama na lugha ya alama mguso ili kuweza kwenda sambamba na matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu ya Zanzibar.
Kwa upande wake, waziri wa serikali ya wanafunzi wa watu wenye ulemavu na mahitaji maalum wa SUZA, Nasir Salum, amesema lengo la kongamano hilo ni kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu na mahitaji maalum sambamba na kuiomba serikali kuweka wakalimani katika taasisi zote.
Lengo kuu la kongamano hili lenye kauli mbiu ukalimani wa lugha ya alama ni msingi wa mawasiliano kwa jamii na upatikanaji wa haki, ni kuhamasisha jamii hususan taasisi za elimu kuona haja ya kuwa na ulazima na kuwa na huduma ya ukalimani katika taasisi zao ili kurahisisha mawasiliano hasa kwa wenzetu wenye ulemavu wa uziwi.
Mkurugenzi wa Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha za Alama Zanzibar JUALAZA, Khairi Mohamed Simai, pamoja na dini wa wanafunzi wa SUZA Salha Khalfan Hamisi wameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake katika kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum wanapata haki zao. Pia wakieleza umuhimu wa kuanzisha somo la lugha ya alama katika kada mbalimbali za masomo kwa kutoa kipaumbele wanafunzi wote wenye mahitaji maalum.
Kwanza nikishukuru chama tawala cha CCM kwa kuweza kutoa nafasi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ambao miongoni mwa watu hao tunaye mwakilishi wa viti maalum nafasi za watu wenye ulemavu.
Nitoe wito kwa vijana wengine ya kwamba pengine hawana uelewa juu ya upo darasa hilo, na waomba tunao waweze kuja kuhudhuria darasa hilo kwa wingi, na si wanafunzi, hata sisi wafanyakazi.
Maadhimisho hayo yaliyofanyika Novemba 8 yameambatana na utoaji wa tunzo kwa viongozi mbalimbali ili kuwahamasisha kushirikiana na watu wenye mahitaji maalum. Rehema Shaibu, ZC Habari.
Shukran sana Rehema Shaib kwa taarifa hiyo. Naam, na taarifa ya Rehema Shaibu inatukamilishia habari za kitaifa tulizonazo. Moja kwa moja sasa tunakwenda kuangazia habari za kimataifa. Mwandishi wetu Amul Khamis ametuandalia taarifa hizi kwa kina zaidi.
Kutoka ughaibuni.
Katika anga za kimataifa tuanzie huko Ukraine ambapo rais wa Marekani Joe Biden ameruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani na kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi. Hayo yamesemwa na afisa mmoja wa Marekani aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina na hivyo kuthibitisha taarifa zilizochapishwa na vyombo vya habari vya Marekani ambapo inaashiria mabadiliko makubwa ya sera. Hatua hiyo ilikuwa ikitakiwa kwa muda mrefu na Kiev imechukuliwa saa chache baada ya Urusi.
Kufanya mashambulizi makubwa yaliyolenga gredi ya umeme ya Ukraine na pia ni jibu kwa kitendo cha Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi Moscow. Tukamilishe huko Lebanon ambapo mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo hapo jana vya makundi ya watu Gaza na Lebanon. Katika ukanda wa Gaza karibu watu 12 wameripotiwa kuuawa huku mashirika ya Umoja wa Mataifa yakitahadharisha kuhusu hali mbaya ya kibinadamu. Wizara ya Afya huko Gaza inayodhibitiwa na kundi la Hamas imesema idadi jumla ya vifo zaidi ya miezi 13 ya vita imefikia watu 43,846. Huko nchini Lebanon, mashambulizi ya Israel yameua watu 11 eneo la kusini na 6 katika mji mkuu wa Beirut, akiwemo afisa mawasiliano wa Hezbollah Mohamed Afif. Tamati ya habari za kimataifa.
Shukran sana Amur Khamis kwa taarifa hizo. Naam, kwa taarifa hizo tunaungana na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili za usiku huu.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, kwa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Mwanza, Geita, Kigoma, Katavi, Rukwa, Tabora panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Mara, Simiyu, Shinyanga panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya katikati mwa nchi, mkoa wa Morogoro, Ruvuma, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Mariam Fares, asante.
Shukran sana mamlaka ya hali ya hewa kwa utabiri huo. Naam, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tuangalie tena muhtasari wake.
Serikali kumsaka mmiliki wa jengo lililoporomoka Kariakoo. ZECO watakiwa kulinda vyanzo vya umeme. Na kimataifa, Biden awaruhusu Ukraine kutumia makombora masafa marefu.
Shukran sana mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kwa kuendelea kubaki nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari. Na kwa marudio ya taarifa hizi ungana nasi saa 5 kamili za usiku. Nikutakia usiku mwema. Jina langu naitwa Mohamed Faki na mwongozaji kwenye siku hii ya leo ni Siwazuri. Nikutakia usiku mwema na ulale unono. Alam.
Habari njema kwa watumiaji wa mtandao wa Halotel. Sasa unaweza kupata PUK kwa kutumia simu ya mkononi. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli na fuata maelekezo hadi mwisho. Baada ya kumaliza hatua zote kikamilifu, utapokea SMS yenye PUK. Ni muhimu uwe na namba ya simu inayohitaji PUK. Hakikisha una namba za kitambulisho cha NIDA za namba inayohitaji PUK. Vigezo na masharti kuzingatia.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla, na kwa wanunuzi wa rejareja fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa. Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767 na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwambao.
Mayuga kaka.
Na
Ah. Kaka, mimi nimekuja hapa nina shida.
kumekucha, kumekucha, kumekucha. We shida kwako hazina kwisa, ndugu yangu weye.
Lakini hii ni muhimu. Mimi nahisi nikifanikiwa hii shida yangu hii nitakurejeshea madeni yako.
Madeni gani yao? Na madeni hulitaka kunirudizia pesa zangu. Haya, choea
Kaka, mimi nina shida na shilingi 30,000.
30,000. Haya, 30,000 ukatendejaje?
Unajua kuna sehemu naenda na tayari nishapata mwenyeji anataka kunifanyia mitimango tu nipate hicho kitu.
Njoo unyambie kitu gani?
Sasa natakiwa niende na kitambulisho cha Mzanzibari. Mimi sina kitambulisho cha Mzanzibari. Ukiniazima hizo shilingi 30,000, mimi naenda zangu kibandani pale nalipia shilingi 30,000 napata kitambulisho kaka.
We kuwa gizani tena, kuwa gizani totoro.
Gizani kivipi sasa?
Ina maana we si mkubwa huna.
Simu kubwa nayo hii. Simu kubwa nayo.
Haya, MB kunazo wazungu wanakuita megabyte.
Simu yangu mimi haieshi MB kaka.
Basi nakwambia jaje, wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar, mambo yote vino sasa watu online.
Online kivipi kaka?
Ehe, kuna chakiwa uingie kunako website yao.
Sasa naweza kujisajili vipi mimi?
Sasa hiyo inachakiwa weye uingie kunako website yao kuchavata kila kitu, kitambulisho, kachakagi, cheti cha kuzaliwa, mambo yote ya huko.
Hebu nitajie website.
Haya, anza www w.
W W W
Haya, narudia tena
Z C S R A dot G O dot TZ.
www.zcsra.go.tz. Sasa avo ukaangia kuchakona kila kitu
Mayuga kaka, kumbe ni rahisi kama hivi tu.
tena kuchachagua mwenyewe kama kitambulisho cha Mzanzibari ama cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati na ndani ya wakati, kesa kuchabonyeza. Ukabonyeza tu kuchaletewa fomu, kuchafata maelezo ya fomu, kuchajaza mpaka mwisho, kesa kucha submit, kuchavata namba yako ya control number, wazungu wanakuita control number. Hiyo ndio ichawa namba yako ya kitambulisho. Hiyo ichawa tayari kumevata kitambulisho chako ama cheti chako na vitu vingine ukachaka. Mambo njo yao. Sasa nyue mnakwenenda vibandani mkapoteza pesa zenu, wakati mambo ya watu kunako mfumo wa online.
Sasa Mayuga, kwa nini hujaniambia mwanzo kama hii? Kama ni hivi tu rahisi.
Basi mambo njo yao, usinkope tena pesa zangu unrudizie. Tayari mmekufahamisha.
Basi mimi pesa zako mimi nakurejeshea leo leo, kwa sababu mimi nikikipata hiki tu basi pesa zinakuja wenyewe.
Basi karibu sana.
Haya, basi sawa.
Bwana kana mashaka you know.